Rafiki yangu mpendwa, nipende kukukaribisha tena katika kipindi kizuri cha Maandiko Matakatifu, na ukumbuke ya kwamba tupo katika mfululizo wetu mzuri wa Injili katika kitabu cha Wagalatia, na kipindi kilichopita tuliweza kutazama Injili nyingine ambayo ni injili ya kulaaniwa. Yaani unapokuwa unajaribu kuhubiri injili nyingine tofauti na ile ambayo unaipata kupitia wokovu wa Yesu Kristo, unapokuwa unaihubiri au unapokuwa unaifundisha, wewe unakuwa umelaaniwa. Na Paulo akasema ya kwamba ikiwa ni mwanadamu ama ni malaika kutoka mbinguni akihubiri injili nyingine inayotofautiana na hii ambayo ni mahubiri ninyi Wagalatia, huyo mtu na alaaniwe. Na tukaiona vizuri. Na leo tunakwenda kuangalia somo zuri linalosema unachafua sheria ya Mungu. Tutakwenda kubezi katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3, unachafua sheria ya Mungu. Basi nipende kukualika ufumbe macho tupate kuomba. Tunasema asante Baba unayetufunulia siri. Kafanye kazi yako katika kipindi hiki, watu wako wakapate kukuona, katika jina la Yesu, amen. Unachafua sheria ya Mungu. Sasa twende moja kwa moja katika kitabu cha Wagalatia sura ya 3, ambako kipindi kilichopita tuliona kidogo, ambako anasema maneno haya Mtume Paulo: enyi Wagalatia msio na akili, ni nani aliyewaloga? Ninyi ambao Yesu Kristo aliwekwa wazi mbele ya macho yenu ya kuwa amesurubiwa. Nataka kujifunza neno hili moja kwa moja kwenu. Je, mlipokea Roho kwa matendo ya sheria au kwa kusikia kunakotokana na imani? Anasema ya kwamba anatumia lugha ambayo ni ngumu zaidi, kwamba ni nani ambaye amewaloga, akionyesha ya kwamba tayari nimeshawaelekeza namna nzuri ya kuokolewa ni kupitia kwa Yesu Kristo. Anasema mmeanza katika roho, mmeanza kufuata mambo ya kiroho, lakini sasa hivi mnataka mmalize katika mwili. Yaani kwamba mmeamini katika roho, lakini pia mmepokea Roho Mtakatifu kwa njia ya kusikia, kwa njia ya imani inayotokana na kusikia. Lakini sasa hivi wamekuja walimu wengine wanawapotosha, mnataka mmalize katika mwili. Yaani mnahitaji mtende matendo mema ndipo mpate kufanyaje? Mnahisi ndipo mnapopata upendeleo wa kuendelea kuokolewa. Anasema ya kwamba ninawashangaa sana. Hata anatumia neno lingine ya kwamba je, mmekuwa wajinga namna hii? Baada ya kuanza katika roho mnataka kukamilishwa sasa katika mwili? Na ndipo sasa anapoendelea, twende katika hiyo Wagalatia sura ya 3 aya ya 7, ambako anaonekana Mtume Paulo anatoa mfano wa Ibrahimu. Sasa anapotoa mfano wa Ibrahimu, kuna vitu vili, kuna lugha mbili ambazo anakuwa anazitumia. Anapotumia sisi, inabidi uelewe hao wakina sisi anaowazungumzia ni wakina nani, na anaposema ninyi ni wakina nani ambao anawazungumzia. Tutakapoendelea na hili somo, nitapenda mahali fulani nitakuwa na kukumbusha kwamba anaposema sisi anajizungumzia yeye Paulo na wakina nani, na anaposema ninyi anakuwa anawazungumzia watu gani hasa. Katika aya ya 7 anasema maneno haya: fahamuni basi ya kuwa wale walio wa imani hao ndio wana wa Ibrahimu. Na andiko kwa vile lilivyoona tangu zamani kwamba Mungu atawahesabia haki mataifa kwa imani, lilimhubiri Ibrahimu habari njema kusema, katika wewe mataifa yote watabarikiwa. Basi hao walio wa imani hubarikiwa pamoja na Ibrahimu aliyekuwa mwenye imani. Anasema ya kwamba Ibrahimu alihesabiwa haki si kwa matendo yake ya sheria, isipokuwa kwa njia ya imani. Tena anasema ya kwamba hata kabla mataifa hawajajua ya kwamba injili aliyokuwa anapewa Ibrahimu na wenyewe pia ilikuwa inawahusu, anasema tangu mwanzoni akapewa ahadi, anaambiwa ya kwamba katika wewe mataifa yatabarikiwa. Ana maana gani anavyosema hivyo? Unajua kuna wana wa Israeli kwa wakati mwingine walikuwa wanafikiria kwamba Ibrahimu ni wa kwao peke yao, Yesu ni wa kwao peke yao, Musa ni wa kwao peke yao. Lakini hapa inaonekana Paulo anazungumza tofauti. Anasema ya kwamba Ibrahimu Aliambiwa ya kwamba mataifa yatakuja kubarikiwa, yaani kwamba injili ilitangazwa hata kwa mataifa kabla hata ya Yesu Kristo kupata kuja, akiwa anasema ya kwamba na yeye alihesabiwa imani, alihesabiwa haki kwa imani na wala si kwa matendo ya sheria. Sikieni kwambie rafiki yangu, ninatakiwa nikukumbushe kitu. Watu wema sio watakaookolewa, ila waliookolewa ndio watakaoenda kuwa watu wema. Lakini sasa twende katika hicho kitabu aya ya 10, anazungumza maneno haya ambako ndipo ambako nitahitaji tujikite kabisa. Kumbuka somo linasema unachafua sheria ya Mungu. Katika aya ya 10 anazungumza maneno haya: kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Narudia tena, kwa maana wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Mtume Paulo anasema ya kwamba watu wanahesabiwa haki kwa imani. Anatoa mfano wa Ibrahimu ya kwamba alihesabiwa haki kwa imani, alafu anasema kwamba maana imeandikwa, wale wote walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Ana maana gani anaposema walio wa matendo ya sheria? Wengine wamejaribu kutafsiri kwamba Paulo anaposema walio wa matendo ya sheria ni wale wanaotunza sheria, ni wale wanaofundisha sheria, ama ni wale ambao wanahubiri habari ya kushika sheria. Lakini anasema twende makini, kwa maana wale walio wa matendo ya sheria wako chini ya laana. Walio wa matendo ya sheria, ukianza huku juu utagundua kwamba anazungumzia habari ya kuokolewa kwa imani na kuokolewa katika mwili au kwa kuokolewa kwa matendo. Anapozungumzia kwa hiyo hapo, walio wa matendo ya sheria ni wale wanaotii sheria wakitegemea kuokolewa kwa hizo sheria. Ndio wanaosema hao ndio walio wa matendo ya sheria, sio wale wanaotunza sheria. Wale ambao wanatunza sheria wakitegemea hizo sheria au utunzaji wao wa sheria ndio ambao utawaokoa. Tuende katika kitabu cha Wafilipi sura ya 3 tuangalie vizuri haya ninayozungumza. Wafilipi sura ya 3 aya ya 4 mpaka aya ya 6. Wafilipi sura ya 3 aya ya 4 mpaka aya ya 6 anasema maneno haya: walakini mimi ningeweza kuutumainia mwili. Mtu yoyote akijiona kuwa anayo sababu ya kuutumainia mwili, mimi zaidi. Paulo anazungumza na Wafilipi, anawaambia kwamba kama kuna mtu yoyote ambaye anahisi ya kwamba anaweza kuutumainia mwili, ana maana gani anaposema kuutumainia mwili? Kwamba anahisi kwamba kile ambacho anatenda kina uwezekano wa kumuokoa, wa kumpatia tumaini, anasema basi mimi zaidi. Anayeweza kutumainia mwili anasema basi mimi zaidi. Kwa nini anasema hivyo yeye ni zaidi? Na alitahiriwa siku ya 8, ni mtu wa kabila wa taifa la Israeli, wa kabila la Benyamini, Mwebrania wa Waebrania. Kwa habari ya kuishika Torati ni Farisayo, kwa habari ya juhudi mwenye kuliudhi kanisa, kwa habari ya haki ipatikanayo kwa sheria sikuwa na hatia. Kwa hiyo anasema ya kwamba haya mambo ambayo kwangu mimi au katika dini ya Kiyahudi tulikuwa tunaona kwamba ndio atakayosaidia sisi kuokolewa, kwamba yeye kwa kuwa ni wa taifa la Israeli, kwa kuwa ni wa kabila la Benyamini, kwa kuwa alitii kwamba alitahiriwa siku ya 8, ambako si yeye ambaye alifanya, ni wazazi wake ambao alimfanyia hivyo. Hayo ndio ambao walikuwa wanategemea kwamba yangeweza kuwapatia uokovu kama wana wa Israeli. Anasema sasa kama kuna mtu yeyote ambaye anahisi matendo yake ya sheria ya kuliudhi kanisa, la kufanya hivi na hivi, ndivyo vitakavyompatia wokovu, anasema mimi ningetakiwa niwe zaidi. Katika aya 6, katika aya 7 anasema, lakini mambo yale yaliyokuwa faida kwangu nilihesabu kuwa hasara kwa ajili ya Kristo. Naam, zaidi ya hayo nahesabu mambo yote kuwa hasara kwa ajili ya uzuri usio na kifani wa kumjua Yesu Bwana wangu, ambaye kwa ajili yake nimepata hasara mambo yote, nikihesabu kuwa kama mavi, ili nipate Kristo. Aya ya 9 ninaipenda zaidi, anasema tena nionekane katika yeye, nani? Kristo, nisiwe na haki yangu mwenyewe ipatikanayo kwa sheria. Kwa hiyo Paulo alikuwa ana haki yake mwenyewe inayopatikana kwa sheria, na hawa ndio ambao kwenye Wagalatia nazungumza, hawa ndio ambao wamelaaniwa, ambao ndio wa matendo ya sheria. Anasema kwamba mimi nisiwe na haki yangu mwenyewe, Awe na haki ya nani? Bali ile ipatikanayo kwa imani iliyo katika Kristo, haki ile itokayo kwa Mungu kwa imani. Anasema niwe na haki inayopatikana kwa imani. Kwa anapozungumza wale wa matendo ya sheria, hamaanishi wale ambao wanatunza sheria, isipokuwa anamaanisha wale ambao wanatii sheria wakitegemea kwamba hiyo sheria ina uwezo wa kuwauisha, wakitegemea hiyo sheria ina uwezo wa kuwaokoa. Kwa nini anasema wamelaaniwa hawa ambao wanategemea matendo yao ya sheria ili waokolewe? Kwa sababu hakuna ambaye anaweza kutii sheria akahesabiwa haki. Unayatoa wapi hayo mchungaji? Tuende katika kitabu cha Warumi. Warumi sura ya 3 aya 20. Warumi sura ya 3 aya 20 anazungumza maneno haya: kwa sababu hakuna mwenye mwili atakayehesabiwa haki mbele za Mungu kwa matendo yake ya sheria, kwa maana kutambua dhambi huja kwa njia ya sheria. Hakuna mwenye mwili yoyote atakayeweza kuhesabiwa haki kwa matendo ya sheria, kwa sababu dhambi imefafanuliwa na sheria. Wagalatia sura ya 2:16 alilizungumza hili swala tena, anasema hali tukijua ya kuwa mwanadamu ahesabiwa haki kwa matendo ya sheria, bali kwa imani ya Kristo Yesu. Kwa hiyo tunafahamu ya kwamba hakuna mwanadamu yeyote ambaye anahesabiwa haki kwa matendo ya sheria isipokuwa kwa imani kupitia Yesu Kristo mwenyewe. Kwa nini? Kwa nini mtu anayetunza sheria hawezi kuokolewa kwa sheria wakati sheria ni takatifu? Ni Mungu ambaye ameileta hiyo sheria. Sheria haiwezi kuondoa dhambi isipokuwa ni Kristo mwenyewe anaweza kuondoa dhambi. Lakini pia ni kwa sababu mwanadamu hawezi kutii matakwa yote ya sheria. Na ndio maana anasema hivi, sio wale wanaotunza sheria waliolaaniwa. Anasema wale walio matendo ya sheria wamelaaniwa. Paulo ni mtu mwenye akili sana, anatoa sababu wale walio matendo ya sheria kwa nini wamelaaniwa. Hapo hapo Wagalatia sura 3 aya 10 anasema, maana imeandikwa, imeandikwaje? Amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Hawajalaaniwa wale ambao wanatii sheria kikamilifu. Anasema imeandikwa ya kwamba amelaaniwa kila mtu asiyeweza kutii au asiyedumu katika yote, yani asiyeweza kutii sheria kwa ukamilifu, huyu amelaaniwa. Na wanadamu hatuwezi kutii sheria kiukamilifu, na ndio maana unalaaniwa unapojitahidi eti kushika sheria ili upate wokovu, unakuwa unajidanganya, maana wewe ni mdhambi. Kwa hiyo unajikuta unajitahidi, lakini utakapokosea kidogo, kwa sababu umemkataa Kristo, unakuwa unajitaka kujisaidia mwenyewe, hauna yeyote wa kusaidia ile dhambi. Utakuwa tunatembea, unasema natembea katika imani, lakini kale kadhambi kanyuma ulikotenda bado kanakuwa kana kushtaki. Na Yesu mwenyewe katika kitabu cha Yohana 15:5 anasema ya kwamba mimi ni mzabibu wa kweli na ninyi ni matawi. Anasema ya kwamba pasipo mimi hamuwezi kufanya neno lolote. Sasa kwa nini anasema ya kwamba amelaaniwa kila mtu asiyeweza kudumu katika kuyashika hayo yote yaliyoandikwa katika kitabu? Twende katika kitabu cha Warumi sura ya 7. Warumi sura ya 7 aya ya 12. Warumi 7:12 anasema maneno haya: basi torati ni takatifu na ile amri ni takatifu na ya haki na njema. Paulo anasema ya kwamba amri ile ni takatifu tena ni ya haki na njema. Kwa hiyo kumbe sheria haina matatizo. Sheria ni takatifu tena ni kamilifu, ni ya haki na njema, kwa sababu aliyeitoa ambaye ni Mungu ni mtakatifu. Lakini twende pia katika kitabu cha Zaburi. Zaburi, Mfalme Daudi, kuna maneno ambayo anazungumza. Zaburi 19. Zaburi 19:7 mpaka 8 anasema maneno haya. Zaburi 19 anasema 7, sheria ya Bwana ni kamilifu, huiburudisha nafsi. Ushuhuda wa Bwana ni amini, humtia mjinga hekima. Maagizo ya Bwana ni adili, hufurahisha moyo. Amri ya Bwana ni safi, huyatia macho nuru. Anasema sheria ya Bwana ni kamilifu. Anasema tena amri yake ni safi. Kwa hiyo kumbe tumeona sheria haina matatizo, sheria ni safi kabisa, iko sawa, maana imetoka kwa muumbaji ambaye ni mkamilifu. Sasa je, tuangalie sisi, je ni watakatifu? Sisi tukoje? Sheria ni sawa, ni takatifu. Na kumbuka Wagalatia anasema ya kwamba imeandikwa, amelaaniwa yeyote asiyeweza kudumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati. Kwa nini? Kwa maana sheria ni takatifu, na sisi tukoje? Twende katika kitabu cha Isaya, Nabii Isaya sura ya kwanza, Nabii Isaya sura ya kwanza aya ya 5 mpaka aya 6, alafu nitaruka katika Isaya 64 aya 6. Anasema maneno haya Isaya 1:5 mpaka 6. Mbona mnataka kupigwa hata sasa, hata mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia, tangu wayo wa mguu hata kichwani hamna uzima ndani yake. Bali jeraha na machubuko na vidonda vitokavyo usaha, havikufungwa, havikuzongwazongwa, wala vikulainishwa kwa mafuta. Anasema ya kwamba sisi wanadamu kikawaida tumeasi, kichwa chote ni kigonjwa. Ukiachana na kichwa kuwa ni kigonjwa, anasema hata tangu wayo wa mguu, tangu wayo wa mguu mpaka utosini ni wagonjwa, ni usaha, ni vidonda ambavyo havikuzongwa zongwa. Yani ni kwamba mwili wote sisi ni mchafu, yani naweza nikasema kwamba tunatoa usaha, tunanuka. Anayetoa usaha ni mtu ambaye ananuka. Hata wewe ambaye unajiona labda ni mchungaji, na wewe Biblia inasema unatoa usaha, unanuka. Wewe unajiona ni mtakatifu. Kuna watu wanajiita kwamba ni watakatifu sana. Ninakwambia rafiki yangu, unanuka, unatoa usaha. Hata wamevaa koti kama mimi, unanuka, unatoa usaha, una vidonda, umechafuka tangu kichwa, hata uwe mzuri kiasi gani, unanuka. Ndivyo Biblia inavyosema. Lakini tuende pia katika Isaya 64 aya ya 6. Isaya 64 aya ya 6. 64 aya ya 6 anasema, oh, kwa maana sisi sote tumekuwa kama mtu aliye mchafu, na matendo yetu yote ya haki, sio matendo mabaya. Isaya anasema na matendo yetu ya haki yamekuwa kama nguo iliyotiwa unajisi. Sisi sote twanyauka kama jani, na maovu yetu yatuondoa kama upepo ondokavyo. Oh, laiti kama watu fulani tungejua ya kwamba sisi hata matendo yetu ya haki mbele za Mungu anaonekana kwamba ni kitambaa chenye unajisi. Na Isaya anavyokuwa anazungumzia kitambaa chenye unajisi, anakuwa anazungumzia kwa Waebrania ni kile kitambaa ambacho mama anapokuwa katika zile siku zake kinakuwa kinatoa uchafu, hedhi. Kile kitambaa kilikuwa ni kichafu hasa sasa kwa watu wa Waebrania, maana yule mama anapokuwa katika kipindi alikuwa anatengwa. Anasema Isaya, na matendo yetu yote ya haki yamekuwa kama kile kitambaa. Yaani ni kwamba wanadamu tungefahamu hata tusingeweza kuringa, tungejikataa, maana ni wachafu, tunanuka. Na sheria ya Bwana eti ni kamilifu na ya haki na njema na safi, lakini sisi tunanuka, tumechafuka, ni watu wabaya. Laiti kama rafiki yangu tungefahamu ya kwamba wanadamu wote si wakamilifu, ni wabaya, tunanuka, tungekuwa tunahurumiana, tungekuwa tunasameana, tungejua ya kwamba sisi wenyewe ni wagonjwa. Rafiki yangu, tusingekuwa tunawekeana hasira. Mwenzako akikukosea usingekuwa unamtamkia maneno mabaya. Tungekuwa na rehema, maana tu mwenyewe ungejifahamu ya kwamba ni mchafu. Ni kwa sababu watu fulani tumejifanya ni watakatifu, Sisi ndio tupo kwenye haki, wengine ni wa dhambi. Unajua ni kana kwamba wewe ni mgonjwa alafu unamcheka eti mgonjwa mwingine kwa sababu eti ameanza kuumwa tangu jana, eti kwa sababu hivi na hivi. Yaani unapojiona wewe basi unakwenda kanisani, unavaa koti, unaimba vizuri, unapomtazama mwenzako pembeni unamwona yeye ni mbaya, yule anayevuta sigara, yule ambaye anakunywa pombe, yule ambaye analemewa na uzinzi, unamwona eti ni mchafu sana. Rafiki yangu, sote ni wachafu, sote tumechafuka, sote tunanuka, lakini sheria ya Bwana ni kamilifu. Sheria ya Bwana haina matatizo. Sasa rafiki yangu, ni kana kwamba ya kitambaa kisafi, alafu wewe uliye na udonda, umejaa midonda inayotoa usaha, inanuka, unakwenda unashika kitambaa kisafi, unashika sheria ya Bwana ambayo ni safi, unakuwa unaichafua kwa maana wewe ni mchafu. Na ndio maana somo la leo nimelipatia kichwa kinachosema unachafua sheria ya Mungu. Wakati wewe ni mchafu, unapojaribu kushika sheria ya Bwana ambayo ni takatifu na safi na nyeupe kabisa, unakuwa unaichafua. Na ndio maana tukirudi katika kitabu chetu cha Wagalatia pale pale sura ya 3, Wagalatia sura ya 3 katika aya 10, ndio maana anasema, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu asiyedumu katika yote yaliyoandikwa katika kitabu cha Torati ayafanye. Maana anasema hata matendo yetu ya haki yamekuwa ni kama nguo iliyotiwa unajisi. Aya 11 anasema ni dhahiri ya kwamba hakuna mtu ahesabiwaye haki mbele za Mungu katika sheria, kwa sababu mwenye haki ataishi kwa imani. Mwenye haki ataishi kwa imani. Katika aya 12, na torati haikuja kwa imani, bali ayatendaye hayo ataishi kwa hayo. Kristo alitukomboa katika laana ya torati, kwa kuwa alifanywa laana kwa ajili yetu, maana imeandikwa, amelaaniwa kila mtu aangikwaye juu ya mti. Anasema alitukomboa katika laana ya torati. Ana maana gani anaposema ametukomboa katika laana ya torati? Amesema ya kwamba amelaaniwa kila mtu asiyeweza kudumu katika yote yaliyoandikwa. Kwa hiyo kwa historia ya wazazi wetu hawakuweza kudumu katika yale ya torati. Waliambiwa wasifanye hiki, wasifanye kile, lakini wao wakaanguka. Kwa hiyo anakuja kututoa katika ile laana, kwa maana imeandikwa kwamba amelaaniwa yeyote asiyedumu katika yale yaliyoandikwa katika torati. Na sisi tumeshindwa kudumu. Kwa hiyo sasa Kristo alivyokuja, alikuja kutukomboa kutoka katika hiyo laana, kushindwa kutokudumu, kushindwa kutimiza matakwa ya sheria. Amekuja kutuokoa kutoka katika hiyo laana. Laana ya pili ni laana ya kwanza ni ya kutokuweza kutii na kutokuweza kutunza yale ambayo torati inasema. Lakini laana ya pili amekuja kutuondoa katika ile laana ambayo torati au sheria ilikuwa inatuhukumu kifo, kifo tena cha milele. Kwa hiyo amekuja kutuokoa katika kile kifo ambacho ni cha milele, anakuja kutupatia uzima wa milele. Yesu Kristo ndio maana amefanyika laana kwa ajili yetu. Yaani kwamba ile nafasi ambayo sisi tulitakiwa kwenda, sisi ambao tulitakiwa kufa pale msalabani, yeye, wengine wanatumia neno la akafa kwa ajili yetu. Mimi huwa silipendi hilo neno akafa kwa ajili yetu. Huwa ninasema kwamba tulikufa tukiwa ndani yake. Yaani wakati Kristo anakufa, sisi tulikuwa ndani yake. Kwa hiyo sisi tulikufa pamoja naye kama Paulo anavyosema. Kwa hiyo si kwamba alikufa mbadala wetu, hapana, ila sisi tulikufa pamoja naye. Lakini yeye ndiye aliyekwenda kwa ajili ya kutuwakilisha. Sikia nikwambie rafiki yangu, katika kitabu cha Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 8, sura ya 8 aya 3 mpaka aya ya 4 anasema maneno haya. Warumi 8:3 hadi 4. Maana yale yasiyowezekana kwa sheria. Kwa hiyo kumbe kuna yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili. Yaani kwa lugha nyingine ni kwamba sheria si dhaifu, ila inakuwa dhaifu kwa sababu ya mwili. Narudia tena, maana yale yasiyowezekana kwa sheria, kwa vile ilivyokuwa dhaifu kwa sababu ya mwili, Mungu Kwa kumtuma mwanawe mwenyewe katika mfano wa mwili ulio wa dhambi, na kwa sababu ya dhambi alihukumu dhambi katika mwili, ili maagizo ya Torati yatimizwe ndani yetu sisi tusioenenda kwa kufuata mambo ya mwili, bali mambo ya Roho. Anasema ya kwamba yale sheria ilikuwa ni dhaifu kwa sababu ya miili yetu, yaani kutokana na udhaifu wa miili yetu sheria na yenyewe ikaonekana kana kwamba ni dhaifu. Kwa hiyo akasema ya kwamba hakutuacha hapo tushindwe kutii. Anasema Mungu kwa kumtuma mwanaye Yesu Kristo mfano wa mwili ulio wa dhambi, anasema ya kwamba alikuja kuihukumu dhambi katika mwili, yaani dhambi isiwe na uwezo wa kuibuka kati yetu. Anasema lakini hao watu wanaoweza kuishinda dhambi ni wale ambao wasioenenda kwa mwili, wale wanaoenenda kwa Roho. Uchaguzi ni wako rafiki yangu, uamue kuenenda kwa mwili ama uamue kuenenda kwa Roho. Mimi ninachagua kuenenda kwa Roho, kwa sababu hata nikijaribu kuenenda kwa mwili ninajikuta ninaanguka, kwa sababu mwili wangu ni dhaifu. Mwili wangu ni dhaifu, lakini pia mimi ni mchafu. Hata matendo yangu ya haki yasipomtazama Kristo Yesu yanakuwa ni uchafu, yanakuwa ni kitambaa kilichotiwa unajisi. Nimewaambia rafiki yangu, sio watu wema watakaookolewa, ila waliookolewa ndio wanakwenda kuwa watu wema. Chagua kuokolewa katika Kristo Yesu, na yeye anakwenda kukufanya kuwa mtu mwema. Yaani yale matendo yanakuja baadaye kama matokeo sasa ya kukombolewa. Unakuwa unaogelea katika Kristo, Kristo anakuwa ndani yako, na wewe unakuwa unatimiza matakwa ya sheria bila kuwa chini ya laana. Mchague Kristo pekee, ambaye yeye ndiye mwisho wa sheria, ambaye yeye ndiye ambaye ana uwezo wa kutusaidia kutimiza matakwa yote ya sheria. Maana tusipoweza kutimiza matakwa yote ya sheria, Biblia inasema tuko chini ya laana. Mchague Kristo Yesu katika jina la Yesu Kristo, amina. Basi rafiki yangu, nikukaribishe tena tuombe tunapofunga kipindi hiki. Tunasema asante Baba. Ninamwombea na mtazamaji ambaye Bwana Mungu anasikiliza, ambaye ametoka kutazama kipindi hiki, kambarikie, Roho yako Mtakatifu akamshawishi kukupokea wewe katika jina la Yesu Masihi, amen.